Hii hapa ni simu ya moja kwa moja kutokea South Africa kati ya bi mkubwa mamake Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady, na moja pia kati ya habari njema kwa kwa mtazamaji, lakini pia shabiki wa Diamond Platnumz pamoja na familia yake nzima iliyopo SA, inamaanisha Zari the Boss Lady, bila kusahau pia watu wengine pamoja na familia yake Zari the Boss Lady na watoto wake wengine kina Pinto, kina Lafa na vitu kama hizo hapo. Najua pia huenda mkawa mna furaha kuiona familia hii hapa Bongo ikiwa imetua pia kwa ajili ya kusherekea sherehe za Krismasi. So kwa mara ya kwanza mamake mzazi Diamond Platnumz anatupatia jibu la kile ambacho watu wengi mmekuwa mkitamani pia kukiona kina happen this month, ambapo ni mwezi huu hapa wa 12, na watu wengi pia mmekuwa mkisubiri ile kwa hamu sana. Sasa simu ya Mama Dangote imekuwa na majibu ya kile ambacho watu wengi tulikuwa tunatamani pia kukifahamu. By the way, pia imeonyesha ushirikiano mzuri uliopo kati ya mamake Diamond Platnumz, mama mkwe wa Zari the Boss Lady kipindi hiyo, lakini unajua pia uko ya ufi baada ya yeye kuishare na sisi video hii ikimwonyesha akifanya mazungumzo ya moja kwa moja na Zari the Boss Lady kutokea South Africa, and ilikuwa ni WhatsApp video call ambayo alikuwa akifanya pia kati ya bi mkubwa pamoja na Zari the Boss Lady. Lakini pia cha kufurahisha zaidi hapa, Uncle Shamte akiwa pembeni pia kwa ajili ya kukazia jambo hili. Nimesikia pia sauti ya Uncle Shamte akilalamika kwamba mwezi wa 12 ni mbali, so ndio mwezi ambao Zari ameahidi pia kama kina Tiffah Christmas watakuwepo Tanzania. Zari the Boss Lady amekuwa moja kati ya kina mama ambao wanaipenda sana sherehe hii ya Christmas, lakini pia wamekuwa wakipambania sana, wamekuwa wakifanya inaonekana ya tofauti ile kinoma noma. Lakini pia juzi tuliona Zari the Boss Lady akishare na sisi picha na video tofauti ambazo zilikuwa zinamuonyesha akiwa tayari amekwisha kuanza maandalizi haya ya Christmas. Sasa nikurudishe nyuma kidogo hapa, nafikiri kama unaitazama vizuri Hot Chamber utakuwa unakumbuka uzuri kabisa nilizungumzia juu ya hili jambo kwamba Zari mwenyewe alisikika akiwahoji na kuwauliza watoto zake wa kike kwamba wako tayari kweli kuelekea Tanzania kwa ajili ya msimu huu wa Krismasi. Lakini pia kubwa zaidi aliwapa uhuru wa wao kuchagua sehemu za kwenda kusherehekea Krismasi mwaka huu hapa mwezi wa 12. Lakini watoto hawa bwana hawalisikika wakitaja nchi nyingi ambazo wanatamani kwenda Tanzania, hawakutaka kabisa kuja bwana. Hii ikawa ni kidogo imeleta taharuki, lakini walisikika wakitaja nchi nyingi. Kuna muda nilisikia pia Tiffah Dangote akihitaji kwenda Uganda kwa ajili ya kusherehekea Christmas, na baadaye Nillan mwenyewe alitaja nchi nyingine nyingi tu ikiwemo German na zingine kibao. Baadaye mpaka mamake mzazi anamwambia inabidi uchague nchi moja, lakini hawa watoto bwana hawakuchagua nchi hata moja. So Mama Dangote alichokifanya ameruka hewani ile moja kwa moja. Nafikiri pia aliona ile nafikiri aliona moja kati ya habari hii ambayo tulijaribu kuhoji pia kwamba kwa nini watoto hawa wanaonyesha kutokuwa tayari kuja Tanzania kwa ajili ya kusherehekea Christmas. Lakini majibu mepesi ambayo mimi niliyatoa ni kwamba familia ya Diamond Platnumz ni familia ya Kiislamu, na unafahamu pia Christmas ni sherehe ambazo zinasherekewa na dini za Kikristo. Ni kama Idi vile ambavyo unaona huwa inakuwa inabezi sana kwa ndugu zetu pale Waislamu, lakini Kristo kwa ndugu zetu pia Wakristo inabezi hii Christmas. Sasa nafikiri kwa sababu wao ni wa familia ya Kiislamu, ilikuwa ni ngumu pia kuwa na vibe kama la Zari the Boss Lady ambavyo angeenda kuifanya nyumbani kwao Uganda, ambako ni wao pia nafikiri ni familia ya Kikristo na huenda ingeweza kufana sana. Nafikiri kwa mawazo yangu hilo lilikuwa ni jibu jepesi tu, na nilifikiri pia hakuna ubaya kama watafanya hivyo, kwa sababu nafahamu utandaleni kule bwana Christmas hainaga vibe kubwa sana, tofauti na Idi vile ambavyo huwa inafanyika, tofauti na vitu vingine vile ambavyo huwa vinaenda. Nafikiri hilo lilikuwa jibu jepesi, lakini nikujuze tu kwamba habari njema ni hizi hapa kwamba Christmas huenda tukawa na furaha ya kutosha hapa nchini Tanzania, ambapo Zarina Hassani kutokea Uganda atatua Bongo Tanzania akiwa na familia yake Tiffah pamoja na Nillan. Lakini pia kubwa zaidi tunatamani kuona kama atakuja na wale watoto zake wengine wa kiume wale bwana, ili tuweze pia kuwa na vibe la kutosha hapa nyumbani kwetu Bongo Tanzania. Unafurahi kuitazama Hot Chamber kutokea wapi? Unaweza kushare na mimi ujumbe na ukaniambia pia una enjoy ile kinoma noma kutokea pande zipi. Nani ajiniaje, twende sawa. Wakati huu kazini Wako naitwa Samba hapa. Mimi na sign out mida hii hapa mpaka baadaye baadaye, lakini cha kuaminia zaidi endelea kuitazama hii hapa inaitwa Hot Chamber. Mida fulani hivi ya baadaye I will be back, na nimekupromise pia make sure that unaniandikia ujumbe wako, tunaenda sawa, na unaniambia pia unatazama na kuenjoy Hot Chamber kutokea engo zipi. So make sure that unanitumia ujumbe wako na sisi tunaenda sawa. Mimi nikisign out mida hii hapa, kuna shida gani? Basi sawa bwana.